Umebarikiwa ili uwe baraka. Na ndani ya maisha tambua kile ulichonacho, kidhamini, shukuru. Ukitambua kile ulichonacho na kukitumia kwa utukufu wa Mungu, utampendeza na utabarikiwa. Nakumbuka umebarikiwa ili uwe baraka. Na muhimu ni kutambua baraka yako na kuidhamini na kutambua yule aliyekubariki. Maisha yetu kuishi si kwa nguvu yetu, si kwa sababu tuna elimu au ni mali au ni hali, ni neema ya Mungu ndiyo tunaishi. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu kiitwacho You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Kitabu kizuri, ningetamani ukipate, na vitabu vingine Secret for the Singles, Secret for Teen and Youth, na pia Men Are Crying, Women Are Weeping. Basi leo ninataka tuzungumzie juu ya jambo moja, kutambua baraka zako na kutambua kwamba maisha yako ni neema. Kuishi kwako ni neema, si kwa nguvu yako, ni neema ya Mungu. Ukijua kwamba ni neema, itakupa kunyenyekea, itakupa kusikiliza, itakupa kujua Mungu zaidi, kusema kama amenifikisha hapa, tena atanipeleka mahali naelekea, kwamba maisha yetu ni neema. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa akitembeza gari ya wenyewe, na wakati anatembeza gari anaambia watu ni yake mwenyewe. Alipofika kuchukua gari mbele ya watu, sema anachukua gari langu, basi huyo akaaibika. Kile inamaanisha kwamba kile tulichopewa lazima tutambue ya kwamba si changu, ni cha mwenyewe. Yule aliyetupa lazima tutambue, tusijigambe wala kujisifu, lakini tutambue ni neema. Kuhusu neema ni kitu gani ambayo tunafaa tutambue kuhusu kwamba maisha yetu ni neema? Manake kitu cha kufanya ndani ya maisha, kama tunaishi kwa neema, tunatembea kwa neema, tunakula kwa neema, tunaokolewa kwa neema, tunafaulu kwa neema, tunabarikiwa kwa neema, tunafanya mambo makubwa kwa neema. Hivi ni jambo moja ambalo kila mmoja wetu angeweza kuwa akitambua kusema ni neema ya Mungu, kwa sababu ni neema ya Mungu, nina sababu ya kunyenyekea. Hivi nataka kukumbushe mambo haya, kama tunatumiwa kwa neema, nake kama tunafanya kile tulicho nacho tumepokea, tumepewa na yeye aliyetupa, tuna sababu ya kumtambua. Basi kama talanta, taaluma tumepata kwa neema, kuna sababu ya kuweza kujua. Kuna mambo ambayo ningekukumbusha, karibu mambo mane. Neno la kwanza, tambua neema. Tambue kwamba ni kwa neema ninaishi, kwa neema ninavaa, kwa neema nimeweza kufanya kile nimefanya. Nimewezeshwa na Mungu. Ni Mungu ndiye anatuwezesha. Neema ni kitu ambacho hatustahili, lakini tunapewa, tunapata. Hivi ni mzuri kutambua hiyo neema. Hivi kwanza tambua neema ya Mungu ndani ya maisha yako, kusema mkono wa Mungu uko juu yangu na ndipo nimefika na nimeweza kufanya kile nimefanya. Na hiyo ingekupa kunyenyekea na kushukuru na kusifu na kuendelea kutegemea Mungu kwa makubwa. Tambua neema ya Mungu. Tukitambua neema ya Mungu itakuwa jambo nzuri, kwa sababu Mungu anapotubariki, nataka tutambue. Imagine umpatie mtu kitu lakini hakitambui, hakivalue, hakidhamini, anakiona tu, utajisikiaje? Hivi ni jambo la muhimu wewe na mimi kuweza kutambua ya kwamba hii ni mkono wa Mungu. Tuna sababu ya kutambua hiyo neema. Neno la kwanza hili. La pili, tutoe shukrani kwa ajili. Tambua, toa shukrani. Shukuru, sifu, penda na tembea kulingana na neno la Mungu, kwa sababu yeye ndiyo ametuwezesha kufika mahali tumefika. La tatu, tuna sababu ya kutii huyu Mungu aliyetuwezesha na kutufanikisha tufike mahali tumefika. Hivi ni neema yake. Hivi tuna sababu ya kutambua, kututii na kuweza kusifu. Na zaidi tumtafute, tafuteni kwanza. Manake Ingekuwa haja yetu kubaki karibu na Mungu yule ambaye anatubariki, kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwake na yeye ndiye ana neno la mwisho. Yeye ana uwezo wa kuongeza, wa kupunguza, na yeye ndiye ana neno la mwisho kwa ajili ya baraka maisha yetu. Manake tukiwa waaminifu kwa machache yale tumepewa, tutapewa zaidi, kwa sababu yeye hachoki kuleta, yeye hachelewi, yeye ni mwaminifu. Hivi tungebaki karibu naye. Ndiyo nilikuwa nasema tumtafute, tumtafute kumjua huyu Mungu ambaye ametutendea mambo mema. Sijui ukipata zawadi kwa mtu fulani, unaambiwa zawadi imetumwa, ungetafuta kujua ni nani kanipa zawadi na lengo lake ni gani kanipa hili zawadi. Manake kama Mungu ametutendea mambo makubwa, tuna sababu ya kumtafuta, kumjua, tafuta kumpendeza, tafuta kumtii, tafuta kutenda kulingana na mapenzi yake. Mtafute ha? Na tumuweke kwa nafasi ya kwanza huyu ambaye ametuneemesha, huyu ambaye ametuwezesha na kutufanikisha. Tumuweke kwa nafasi ya kwanza na usimwache Mungu nyuma kama unataka kwenda mbali, kufaulu na kufanya mambo makubwa. Basi neno la pili, neno lingine ambalo tuna sababu ya kufanya ni kuendelea kumtegemea yeye ambaye ametubariki na tumtumikie. Hivi kwanza tutambue neema, na kisha kutambua hiyo neema tutoe shukrani, na kisha kutoa shukrani tutii, na kisha kutii tutafute uso wake. Nne, tumtumikie na tuendelee kumtegemea. Na ningekukumbusha, neema inamaanisha kwamba tumepata kwa bure, tumepata kwa bure, hatukulipia. Kumbuka kuna mambo ambayo unalipa ili upate. Kuna mambo ambayo unalipia ili upate huduma fulani, na usipolipia huo huduma, yule aliyekupa huo huduma atakuitisha hela zake, na ni haki yake. Nimekupa huduma fulani, lakini wewe hujanilipa. Utasema nini? Unajua, tungeweza kutambua hii kama maisha yetu ni neema, kutembea, kula kwetu, kuvaa, vyote tulivyo navyo tumevipata kwa neema, tuna sababu ya kuweza kunyenyekea. Na hivi kama tunavipata kwa bure, hiyo ingetupa kunyenyekea. Acha kiburi, majivuno, kudharau watu wengine, kwa sababu kile umepewa si chako, ulipewa kwa neema, na lengo lake kukupa ni ili uweze kuendelea kumtambua. Umepewa, usijivune, usijidharau, usidharau. Na pia unajua kuna kitu kingine nasema, usidharau na pia usijidharau. Kuna mambo mawili hapo. Unajua, unaweza kubarikiwa kiasi kikubwa, lakini hautambui baraka zako. Kuna watu wengi ambao Mungu amewabariki zaidi, lakini hawatambui hizo baraka. Ni vizuri utambue kusema nimebarikiwa na yule aliyenibariki, na sababu ya kumpenda, kumshukuru. Tambua hizo baraka na usijidharau. Usijidharau. Kuna watu wengi wameishi kufikiria kwamba hawana, hawawezi wala hawa. Usijidharau. Katika maisha ukijidharau unajiweka chini, na hiyo ndiyo lengo la shetani. Ubaki chini, uendelee kuwa chini, lakini Mungu anataka utambue ya kwamba wewe ni wa maana, umeumbwa kwa mfano wake na una sababu ya kubaki karibu naye na kutenda kulingana na mapenzi yake. Hiyo neema ya Mungu, usijidharau. Hivi tumesema ya kwamba usijivune. La pili, usiwadharau watu kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa sababu Mungu anakupa, anakuneemesha, unafika mahali umefika. Hivi usiko ukiangalia sasa, huyu ataniambia nini? Huyu ni nani? Kuna lugha ambayo inafaa tunajaribu, Mungu atupe hekima. Kuna lugha ambazo tunafaa tuachane nazo, lugha ambazo za kutaka kujilinganisha na watu wala kuangalia wengine. Umebarikiwa ili uwe baraka. Maana yake Mungu anapokupa anataka uinue watu wengine. Umeinuka ili uinue wengine. Umebarikiwa ili ubariki wengine. Umepewa ili usambaze. Mimi nimepewa sauti, nimepewa huduma, ujumbe.
Na mimi nakusambazia kwa sababu wewe ni wa maana sana. Hivi kama ninapokupa kile nimepewa, na wewe shiriki nami na kile ulicho nacho. Ni hivyo maisha ni tunahitaji moja kwa mwingine. Kuna wengine wanataka kupokea, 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 lakini wakati unapokea pia ni vizuri unapeana pia kile ulicho nacho, kwa sababu tumebarikiwa ili tuwe baraka. Na kitu kingine, usiache Mungu. Hilo jambo moja, kwamba wakati mwingi baraka zako zisiache, unabadilisha usemi wako kusema sina tena muda na Mungu wala simhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu katika yale unayofanya, ili Mungu akuongoze, akuwezeshe, akufanikishe, kwa sababu baraka zile umepokea, kuna nyingi zingine nyingi ambazo Mungu anaenda kukubariki nazo. Hivi ungeweza usimwache Mungu. Na pia usiishi, usiogope. Usiache Mungu, usiogope. Maana yake nasema kuna watu wengine kile ulichopewa yule aliyekupa ana uwezo wa kuzidisha zaidi. Na maanisha hivi kwamba kama ametupa atatupa tena. Hivi kwa sababu tunaishi kwa neema, kama amekupa leo, muamini ya kwamba atakupa tena. Hivi hilo ni jambo ambalo unafaa utembee nalo, kusema aliyenipa atanipa tena zaidi. Aliyenipa na msubiri, kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu. Hivi hiyo ni jambo moja ambayo inafaa tutambue, na usife moyo. Hivi usijivune, usidharau watu, usiache Mungu, usiogope na wala kuvunjika moyo, kwa sababu kumbuka ya kwamba yule aliyewabariki wengine ana uwezo wa kukubariki. Na hali ya maisha, ndani ya maisha usikuwe mtu wa kujilinganisha na watu wengine. Utajikuta unakuwa na uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu utafikiri mbona mimi sija. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana neema yake. Hivi wakati mwingine unataka uwe kama mtu fulani, hujui yale mtu aliyepitia. Na kikombe kile huyu mtu anakunywa hiki kikombe kabla afikie hapo. Hivi ni jambo mzuri sana. Hivi tunazungumza juu ya neema. Tumesema ya kwamba tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, tumesamehewa kwa neema, tunalindwa kwa neema, na neema ndiyo inafanya kazi ndani ya maisha yetu. Kama ni neema inafanya kazi ndani ya maisha yetu, hata talanta tunazo ni kwa neema, vipawa tunavyo kwa neema, urembo, sura ni neema. Ni neema tu. Mtu akikuuliza siri yako, sema tu ni neema, ni neema ya Mungu. Hivi tumesema ya kwamba mambo karibu 6 ambayo unafaa kutambua, tambua hiyo neema, na pia toa shukrani, tii Mungu na mtafute Mungu, mtumikie Mungu na utegemee Mungu. Tumeangalia pia usijivune kwa sababu ni kwa neema, usiwadharau watu kwa sababu ni kwa neema, na usiache Mungu kwa sababu ni kwa neema yake, na pia usiogope kwa sababu ni kwa neema yake, na usife moyo ni kwa neema. Neema ya Mungu ingetupa kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumsikiliza Mungu, kwa sababu yeye aliyetubariki anataka tena kututendea mema mengi. Hivi ni matumaini yangu ya kwamba utatulia ndani ya neema, utatulia kwa neema na utasifu kwa sababu ya neema yake, utampenda kwa sababu ya neema yake. Na neema ya Mungu ingetupa kushukuru, kusifu na kuachana. Kuna mambo ambayo inafaa tuachane nayo tuweze kumpendeza Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba utaweza kutambua neema ya Mungu. Basi asante sana kutazama kipindi hiki. Na kusihi tafadhali subscribe, jiabone, itakuwa jambo nzuri. Pia sambaza ujumbe huu na Mungu azidi kukubariki. Nyenyekea zaidi, unaponyenyekea mazuri na mema Mungu atakutendea. Ukiwa mwaminifu kwa machache, mengine mengi Bwana atakuongezea. Tulia mbele ya Mungu ukijue kwamba ni neema, na sifu ni neema. Ukiulizwa siri yako ni neema, kwa sababu ni kwa neema utapata zaidi, utabarikiwa zaidi. Tulia na usifu Mungu.